Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na passport ya Zari Boss Lady pamoja na passport ya huyu mume wake Zari Boss Lady, ambazo Mange Kimambi pia naye ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na Zari Boss Lady kudanganya miaka kwamba alizaliwa 1980 lakini kumbe ni wa 1978. Mange Kimambi kula ameweza kuliamsha popo kweli kweli. Mashabiki wake pia Zari Boss Lady wameenda kule na kuanza kumtetea kwamba bado mbona anaonekana ni mdogo na nini, hata kama ni mkubwa amezaliwa, hata kama angezaliwa 1960 lakini bado anaonekana ni mrembo mzuri na nini kuliko nyie ambao mnasema kwamba amezaliwa mwaka 2000. So Zari sasa hivi ana miaka 45 na sio 43. Na huyu mume wake ana miaka 31. Sasa Juma Lokole pia ni moja miongoni mwa watu ambao wamezipata hizo passport na kuja na kuziposti pia na kuja na kusema kwamba jamani, miaka sio shida bwana, mradi wanapendana na wapenda sana. Akaweka emoji ya love kwamba miaka sio shida, mradi wanapendana, mimi nawapenda sana. Kwa sababu kwamba anajitia kazaliwa 1980 na huyo mtoto ni 1900, na huyo mtoto 1992 anamzaa kabisa. Nyie hawa watu acha kabisa. Kwa sababu kwamba angemzaa akiwa na miaka 14 au utaira unakusumbua. Mtu ana miaka 31 azaliweje na mtu mwenye miaka 45? Anasema kwamba wewe utakuwa ni kichaa wewe. Kwa sababu kwamba tena hiyo 78 atakuwa alifoji. Anasema kwamba nayo huenda yeye amezaliwa 1972. Akaja akasema sio tu kumzaa, anamzaa huku anasonga ugali. Akaja akasema pia kwamba mbona kawaida tu jamani, watu mbona ni wengi tu wamejaa mtaani, sababu sio maarufu, ndio maana hatuwazungumzii. Anasema kwamba mumwache mama mkuu wangu jamani, Zari the Boss Lady. Akaja akasema kabisa isee, kunywa soda na kuja kukulipia. Huyu ni Kalima Story by the way, ndo alikuja hapo kucomment. Akaja akasema kumbe Kazari bwana ni kakubwa hivyo. Mama yangu alizaliwa 1972 lakini tayari ni mtu mzima kabisa. Kumbe mama yangu anamzidi Zari miaka 6 tu. Du, anasema pesa zinastiri bwana. Zari shikamoo. Naona bwana. So hapa anasema mama yake alizaliwa 1972. Huyu akaja akasema umri wa mke ni mara mbili ya mama yangu. Anasema kwamba jumlisha na wadogo wangu, ikiwa mdogo wangu ana miaka 21, tafuta umri wa mke wangu. Akaja akasema kwamba kibongobongo ni Queen Darleen tu anayekubaliana na age yake. Wengine kila mwaka utasikia kwamba nimeanza miaka 21. Anasema mara 22. Kwa sababu kwamba hii ni kosa sana na lazima liripotiwe. Wewe Juma Lokole pumbavu wewe. Anasema kwamba haujui mipaka yako. Sijui kwa nini Zari hajakushtaki mbwa wewe. Anasema kwamba wewe ni chanzo sana, ni chukizo sana. Anasema kwamba inavyoonekana za ndani kabisa wewe hujasoma, uko mjinga, aibu kwako indeed. Mwingine pia akaja akasema shida sio kuwa na umri mkubwa, ila shida ni kwa nini useme wewe ni mdogo wakati wewe ni mkubwa. Alafu hawa watu maarufu bwana wanapataga shida bure kusema uongo. Mbona kwanza siku hizi kuwa na umri mkubwa ni fasheni, ila wao ndo hawajui tu. Akaja akasema shangaa na wewe ukiwa na umri mkubwa alafu ni mrembo, yani ni fasheni kubwa mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani akasema yeye jamani ni mdogo, nyie ndo mnamuonaga mdogo. Kwa sababu kwamba kamzidi miaka 14 tu, anasema dogo ni sawa kabisa na mtoto wake wa kwanza yule. Na zaidi kikubwa anampekenyua vizuri, basi mwacheni ale raha. Zari wa watu. Yakaja akasema mwache Shakibu bwana ajipakulia minyamanyama yake. Yakaja akasema sasa huyu ana udogo gani? Miaka yote hiyo, miaka 31 ana udogo gani? Miaka 31 ana udogo gani?
Yakaja akasema kumbe hata mimi bwana inawezekana kudate na Zari Boss Lady, ni vile tu hatujaonana tu. Yakaja akasema mbona kuna watu sio maarufu wamezidiwa miaka 20 na waume zao na hamumsemi. Anasema kwamba kabinti kana miaka 25, mume ana miaka 45. Mbona hamsemi? Yakaja akasema kwa wanaume kuwa na umri kumzidi mwanamke wako ni kawaida. Anasema kwamba ila mwanamke umri unavyoenda thamani yake huwa inashuka. Yakaja akasema kwa mwanaume kumzidi mke wake ni kawaida na sio mwanamke kumzidi mwanaume wake. Umbali kama huo inashangaza mno. Anasema kwamba huo ni ubakaji. Yaani Zari Boss Lady hapo anachokifanya ni ubakaji. Sasa kwamba mwanamke kuolewa na mume mkubwa ni sawa, wala watu hawashangai, ila mwanamke kuolewa na mtoto mdogo hainogi. Mara nyingi huyo katoto kanakuwa hakana furaha mbele za watu hata siku moja. Jamani wanawake badilikeni, laugh out loud. Yakaja akasema kwa hiyo kijana anachungulia alipotokea maskini do. Silana kabisa au basi. Huyu akaja akasema ficheni watoto zenu jamani. Akitoka kwa Shakibu, kituo kinachofuata waliozaliwa 2003. Yakaja akasema but why Zari Boss Lady umri wake ni kitu cha kuzungumziwa kwa Tanzania. Anasema kwamba yani nyie mnashindwa kuangalia mambo yenu ya msingi, mnaangalia umri. Yakaja akasema uzee kwa mwanamke waanza akiwa na miaka 48 mpaka miaka 50. Hapo ndipo mzee, lakini Zari Boss Lady kijana kabisa. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.